A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Kiislamu hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Kama kawaida ni Isa Mkalinga nikualike, na leo kwenye kamera ninaye mkongwe kabisa kakangu Isa Wadidi. Leo tumekuandalia mada ambayo nikiri wazi kwamba katika nchi yetu hivi karibuni tumepitia kwenye machafuko. Ni machafuko ambaye kila mwanadamu mwenye fahamu sawasawa ameyaona. Ile tunasema ni upungufu wa amani. Nimelazimika kuandaa mada inayozungumza umuhimu wa amani katika jamii. Tunaizungumza amani ni kwa sababu eneo lolote lenye amani, hapo maendeleo ya kiuchumi yatafanyika, ibada zitafanyika, elmuhimu kila jambo la maendeleo la kijamii litafanyika. Kinyume chake, inapoondoka amani, hakuna jambo litafanyika katika hayo, na kwamba tutarudisha taifa nyuma, na kwamba hakuna ambacho kitafanyika kwa sababu tu ya kukosekana kwa amani. Kwa umuhimu wa amani, tunaomba yeyote katika maeneo yake, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yake, kwa mapenzi yake, kwa vile awezavyo, aendelee kuturudishia amani yetu na kuidumisha, na tuendelee Watanzania ambao tumeizoea amani. Hapa studioni hii leo nimemwalika Al-Ustadh Sheikh Harun Matambo. Huyu kwangu mimi ni ndugu yangu, ni kakaangu. Kihistoria tulianza alifu siku moja mimi na yeye, ila sasa mwenzangu ni Shekhe Haruna. Karibu sana.
Naam, shukran.
Karibu sana shekhe wangu.
Shukran, shukran.
Za siku tele, za miaka, kheri, shughuli ya dawa inaendelea.
Alhamdulillah, namshukuru Allah, alhamdulillah. Naendelea vizuri. Naam.
Mwenzangu ni imamu wa msikiti. Yeye ni imamu wa msikiti kule Kimbiji. Kuna msikiti unaitwa Masjidul Faraj. Msikiti uko maeneo ya Kimbiji, ni katika manispaa ya Kigamboni, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yeye ndiye anayetawalia somo la umuhimu wa amani katika jamii. Sheikh Haruna, kwa nini umuhimu wa amani?
Naam. Naam.
Na nini hii amani hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd.
Sallallahu.
Naam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nichukue fursa hii kwanza baada ya utangulizi huu kwa kumshukuru Allah.
Naam.
Pia nikushukuru mwendesha kipindi kwa kunikaribisha hapa kwenye studio za Channel 10.
Bila shaka, karibu sana.
Allah wabariki sana, kwa sababu vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika kueneza mambo ya kheri.
Allahumma amin. Tayyib.
Na hivyo hivyo kinyume chake, vyombo vya habari vinaweza vikawa vina mchango mkubwa kama vitakusudia shari, lakini sisi tunadhania kwamba vyombo vya habari viwe vina mchango mkubwa katika kueneza mambo ya kheri katika jamii.
Naam. Tayyib.
Kwa hivyo kama hivi ambavyo tumekuja hapa studio kwa ajili ya kueleza kheri, kueneza kheri, basi hilo ndio ambalo tunalitarajia.
Naam. Tayyib. Karibu sana.
Mwenyezi Mungu awalipe sana.
Amina, amina. Karibu sana.
Kama ambavyo umezungumza katika mukaddima wako, na ule mukaddima ndugu yangu Bwana Isa, yani ilikuwa inatosha tu yale maelezo tu, iliyobakia ni tafsiri, yani kuchambua, lakini yale mazungumzo yako yani yalikuwa anatosheleza kwamba bila ya amani maana yake shughuli za kiuchumi hazitakuwepo, shughuli zozote zile, kwa sababu amani imebeba mambo yote.
Naam. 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 Sahihi. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo nini maana ya amani?
Naam.
Tukija kuzungumza maana ya amani, tunaambiwa al-amnu huwa halatu salam watumaanina.
Naam.
Amani ni ile hali ya usalama na kutulizana. Hii ndiyo maana ya amani.
Ya amani.
Au tunaweza tukasema amani ni hali ya kuwepo utulivu na salama bila mizozo. Na hii amani Takunu fi qalbi lfardi wa aqlihi, amani inapatikana au inakuwa katika moyo wa mtu mmoja mmoja na akili vile vile.
Mm.
Amani inapatikana katika moyo lakini na akili yake.
Moyo wa na akili. Mm.
Kwa hivyo kuna amani ambayo inapatikana katika moyo lakini pia katika akili. Wakati mwingine moyo kama hauna amani ni matatizo.
Naam. Mm.
Akili kama inakuwa haina amani pia ni shida. Lakini walati takunu fi a'dha'i wa afradi al-usra, amani pia inapatikana katika viungo.
Mm.
Sawa, tunapozungumza amani, amani pia yaweza kuwa katika viungo
Naam. Mm.
vya mtu, lakini katika familia.
Naam.
Kama unatoka mwili wako, sehemu ya mwili inakosa amani, basi na wewe unakosa amani.
Mm. Mm.
Kidole tu hiki, kucha ikitoka, unakosa amani.
Hakika.
Kwa hivyo inakuwa amani fil a'dha'i au fi a'dha'i alfardi, katika mwili wa mtu mmoja mmoja, lakini pia katika familia.
Mm. Mm.
Unapotoka nyumbani kwako kama hakuna amani katika familia yako, na wewe pia unakosa amani.
Mm. Unakosa amani.
Lakini amani takunu fi afradi almujtama, amani vile vile inakuwa katika jamii.
Mm.
Amani pia inakuwa katika jamii.
Inakuwa katika jamii.
Fi halaqatihim, fi halaqatihim, katika halakati zao, bibadhihim bibadh, baadhi yao kwa baadhi. Ikiwa hakuna amani katika jamii, basi hata zile halakati zao baadhi yao kwa baadhi zinakosekana.
Mm. Mm.
Kwa mfano kulikuwa na hivi juzi tu, ilikuwa tarehe 31 mwezi Oktoba, kulikuwa na kijana wa mdogo wangu alikuwa anaoa, lakini kwa sababu ilikosekana amani, vurugu tu za hapa na pale, sikwambii vita, ni vurugu tu za hapa na pale, ikasababisha lile jambo kusogezwa mbele na lisifanyike.
Mm. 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 Amani. Eh. Lisifanyike. Mm.
Kwa hivyo amani inapatikana fi halaqatihim bibadhihim bibadh, yani katika jamii, katika harakati zao baadhi yao kwa baadhi, sawa sawa.
Naam.
Lakini pia fi halaqatihim bidaulatihim, na harakati zao katika daula yao, katika nchi yao, amani pia inapatikana. Wa fi halaqatihim bimasalihihim, lakini katika harakati zao za kuweka maslahi yao. Kwa hivyo amani sehemu zote hizo ambazo tumezitaja, basi amani inaweza ikapatikana katika moyo wa mtu, inaweza ikapatikana katika akili ya mtu, inaweza ikapatikana katika usra, katika familia. Amani inaweza kupatikana katika mujtama, katika jamii. Amani inaweza kupatikana katika taifa kwa ujumla, katika harakati zao za kila siku kwa ajili ya kujiletea maendeleo ya kila siku.
Mm.
Lakini umeuliza jambo moja,
Mm.
kwa nini tuzungumze amani? Kwa nini amani?
Mm.
Amani ndiyo miongoni mwa mahitaji muhimu
Mm.
ya kila mwanadamu, ndiyo hitajio muhimu katika mahitajio muhimu ya mtu au ya watu, basi ni amani.
Mm. Mm.
Kwa sababu amani inatakiwa kama nilivyotangulia kuzungumza kwa mtu mmoja mmoja, amani inatakiwa kwa familia, amani inatakiwa katika jamii, amani inatakiwa katika nchi, amani inatakiwa baina ya nchi na nchi, amani inatakiwa katika Dunia kwa ujumla, kwa sababu amani ni hitajio la kila mwanadamu.
Mm.
Kwa hivyo, kwa nini tunazungumza amani? Kwa sababu amani imebeba mambo yote. Bila ya amani, watu wanaweza wakasema, kwa nini msizungumzie haki? Sawa? Mnazungumzia amani tu, amani tu, amani tu, haki mbona hamzungumzi? Tunazungumza amani kwa sababu amani ndio imebeba mambo yote.
Yote sahihi kabisa.
Kutokana na umuhimu wa amani, wakati mwingine unaweza hata haki yako ukaiweka kwanza pembeni ili ulinde amani, kwa sababu amani ndio inabeba haki.
Amani
Amani ndio inabeba kila kitu, uchumi wa mtu, amani inabeba maendeleo, amani inabeba kila kitu, mpaka afya.
mpaka afya zimomo.
Sasa amani ikiondoka, hata hiyo haki unayoitaka haiwezi kupatikana katika hali ya vurugu, katika hali ya machafuko. Kwa hivyo ndio maana tunazungumzia amani. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati fulani katika sulhu Hudaibia aliacha haki kwa kuangalia umuhimu wa amani.
Alayhi wasallam. Wa amani. Tayib.
Katika mkataba ule wa mkataba wa Hudaibia, miongoni mwa makubaliano waliokubaliana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na Makureish, sawa sawa, ni kwamba mtu kutoka Maka kwenda Madina kwenda kusilimu, anaambiwa Mtume asimkubalie.
Naam.
Ni haki ya mtu, maamuzi ya mtu kutoka hapa kwenda hapa, lakini katika ule mkataba akaambiwa Mtume kwamba sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu atatoka Maka atakuja Madina kwa ajili ya kusilimu, usimpokee. Na watu kweli walitoka baadhi wakaenda kwa Mtume, tunataka sisi kusilimu. Mtume akaambia, tuko kwenye mkataba, msije mkatuletea matatizo, kwa hivyo rudini, msiingie bana kwenye Uislamu kwa sababu tuko kwenye mkataba. Hii ni haki, lakini Mtume alichunga amani.
Amani. Sawa kabisa.
Kwa hivyo wakati mwingine
Manake alijua baada ya kutengamaa amani ikawa iko sawasawa, hilo litakuja kufanyika hata zaidi ya hapa.
ya litakuja kufanyika na zaidi. Na kweli alipata fursa ya amani na akafanya dawa kwa muda na watu wakaingia katika dini na Uislamu ukapata nguvu. Lakini amani, tunazungumza amani kwa sababu amani ndo imebeba kila kitu.
Kila kitu. Tayib.
Bila ya amani hakuna uchumi, bila ya amani hakuna afya, bila ya amani hakuna haki, bila ya amani hakuna chochote, wala hakuna elimu.
Hakuna chochote.
Kwa hivyo ndio maana tunazungumzia, wala hakuna furaha, ndio maana tunazungumzia amani.
Wala hakuna furaha.
Sawa sawa bana?
Naam.
Naam. Sasa amani ziko namna mbili. Kuna amani ya ndani na kuna amani ya nje. Kuna amani ya ndani na kuna amani
Ya ndani. Hizo sasa manake ni aina za amani.
aina za amani. Kuna amani ya ndani na kuna amani ya nje. Na hii amani ya ndani, kama watu tutajitahidi tukatengeneza amani ya ndani, basi itakuwa ndio msingi wa kuwezesha kupatikana amani ya nje.
Naam.
Na tunapozungumza amani ya ndani, ni ile hali inayomhusu mtu mmoja mmoja ndani ya moyo wake, asiwe na maradhi ya moyo. Tunapozungumzia maradhi ya moyo kama gonjwa la husda, sawa?
Mimi ulipokuwa nasema ugonjwa wa moyo, nilikuwa nakwenda kwenye pressure.
Hapana, hapana. Tunapozungumza maradhi ya moyo, manake ni vitu ambavyo vinakaa ndani ya moyo, huwezi kuvishika, kama husda.
Ndani ya moyo.
Hili ni gonjwa kubwa sana, gonjwa la annifaq, gonjwa la unafiki, ni maradhi ya moyo haya.
Husda.
Ambayo mtu anatakiwa aepukane nayo. Na mtu anapokosa amani ya ndani, basi itampelekea kuharibu amani ya nje. Na husda maana yake nini?
Tumepata hapo husda, tumepata hapo mbea mbea, wale wa mbea, unafiki, roho mbaya, Ehe.
Unafiki, roho mbaya, chuki. Ushafahamu?
Maanake ukiwa na magonjwa hayo yanapelekea
kuharibu amani ya nje. Kwa sababu mtu anapokuwa na husda, husda ni nini? Husda ni kutamani mtu ndugu yake, sawa, aondokewe na neema fulani aliyopewa na Mungu, hata kama yeye neema hiyo hatoipata. Hiyo ni husda. Fulani amepata cheo, sawa, kwa nini yule isiwe mimi? Sawa, hiyo ni husda. Sasa hiyo kwa nini yule, basi unaweza ukafanya mipango alimradi tu yule asifanikiwe katika lile. Fulani amejenga, kwa nini amejenga?
Unanikumbusha mbali hapa karibuni hapa.
Naam.
Wakati waheshimiwa wabunge wengi wao ndio umefanyika ule uteuzi ule, unamsikia mtu anasema hata fulani, kwa nini huyu naye?
ndio hata fulani, Naam, Hiyo ni husda.
husda tayari hiyo. Manake mtu kama unayawaza hayo ujue wewe una ugonjwa.
Kwa hivyo huu una ugonjwa. Na ugonjwa wa husda ni mgonjwa mbaya sana sana. Kwa sababu kadiri mtu anavyoendelea katika neema mbalimbali, Mungu anamzidishia neema, wewe huku unaumia.
Unaumia.
Sasa hiyo mtu anakosa amani ya ndani, anaumia. Sasa akikosa amani ya ndani, basi mtu huyu ni haraka sana kuwa na fikra, sheitani akamchezea kwenda kuharibu amani ya nje.
Hivi mwalimu, mtu wa aina hii, mtu mwenye maradhi hayo tunayozungumza, hivi mtu akifikwa akikutwa akiwa nayo hayo maradhi, hivi inawezekana mtu akajitoa?
naam, naam, Kujitoa vipi?
Kujitoa kwamba
yani asiwe na hayo maradhi,
kwamba mtu asiwe mnafiki, asiwe na husda. Inawezekana mtu kujiepusha na magonjwa haya?
Naam, inawezekana.
Anafanyaje?
Naam, swali la msingi na ni swali zuri sana. Mtu ili aepukane na maradhi ya moyo, maradhi ya husda, chuki, roho mbaya.
Na hapa watazamaji tunasisitiza, tunapo shekhe anatumia lugha maradhi ya moyo.
Naam.
Jamani, sio pressure.
Sio
sio pressure.
Naam.
Mtu sio kaona pressure zako, Una dawa za pressure ukaacha.
Naam.
Mwalimu kasema hapa tunaposema maradhi ya moyo ni ile husda, ile roho mbaya, chuki, unafiki, vitu vya namna hiyo.
Naam.
Sasa anatakiwa afanye nini huyu mtu aepukane na ugonjwa huo?
Huyu mtu jambo la kwanza amuombe Mwenyezi Mungu amuondoshee hii hali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ajifunze kusamehe. Kama ni mtu wa chuki chuki, ajifunze kusamehe. Ukisamehe basi moyo wako unapata raha. Ikitokezea mtu amekukwaza, basi kila unapomuona maana yake wewe ummalize sasa huyu huyu. Lakini ukisamehe ile unapata amani ya moyo. Lakini kuutengeneza moyo ili uepukane na maradhi kama haya ya usda na chuki. Kivipi? Utaepukana na maradhi haya ya husda na chuki kwa kujikurubisha kwa Muumba, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika mambo mbali mbali, kama kutoa
sadaka,
kuswali, kufanya ibada mbalimbali ambazo zitakukurubisha wewe kwa Muumba wako. Basi hizi zinaweza zikawa sababu za wewe kuondokana na yale maradhi ya husda, ya chuki, ya roho mbaya. Uwe mwenye kutoa, uwe mwenye kusamehe.
Haya yatakukurubisha wewe kwa Mungu na atakutolea maradhi haya ya husda na chuki na roho mbaya.
Sawa kabisa.
Naam.
Ngoja mimi nataka nisisitize. Jamani, tunazungumza umuhimu wa amani katika jamii. Tukaona kwamba yako maradhi ambayo yenyewe yanamuondolea mtu amani katika moyo wake. Miongoni mwa hayo maradhi, Sheikh hapa amefafanua, ni roho mbaya, husda, chuki, kuona tu kwamba kwa nini huyu, kwa nini kafanikiwa, kwa nini kapata. Sasa kujiondoa kwenye hiyo hali, jitahidi sana kuwa karibu na Mungu, jitahidi sana kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuondolea hayo maradhi. Na eneo la kwanza jepesi, mwalimu hapa amesema jitahidi uwe na mkono wa kutoa sadaka. Ukitoa tena sana sadaka, ukadumu katika ibada ya swala, moyo wako unatafunika, unatafunwa, unakuwa laini kiasi kwamba utakuwa tayari kupokea maneno ya Mungu na utakwenda kubadilika, hatimaye utakwenda kuwa mtu mwema. Jamani, wanadamu wa aina hiyo ya husda ya kwa nini huyu, tuko wengi kweli kweli, tuko wengi kweli kweli. Hebu basi tujitahidini kufanya haya ambayo Sheikh ametuelekeza. Tujitahidi kutoa sadaka, tuswali sana, moyo unakwenda kuvunjwa vunjwa na hatimaye tutaepukana na balaa hili. Mwalimu, niliona hapa nipakazie kwa sababu ukiwaleta watu 10 salama hawavuki watano.
Naam. Naam.
Yaani walio salama na kuepukana na husda mzee hawafiki watano. Yaani wanaweza kuwa wawili watatu basi. Kwa hiyo ni eneo ambalo jamii inasumbuka kweli kweli. Ndio maana nilikuwa na kazi hapo. Naam, tuendelee.
Naam. Jambo lingine vile vile katika kutengeneza moyo ni kufunga. Asiyam au as-saum ni jambo la muhimu sana. Unautengeneza moyo. Moyo ukitengenezeka, basi yale maradhi ya husda, chuki
Yanaondoka.
yanapungua. Na ukitaka kulijua hilo, angalia waumini hasa wa dini ya Kiislamu, inapofika ule mwezi wa Ramadhani, akhlaki zao, tabia zao zinakuwa zinabadilika kwa kufunga tu, siku chache tu, siku 29 30, mtu anakuwa mkarimu, mtu anakuwa mpole, mtu anakuwa laini, mtu anakuwa mstaarabu.
Naam.
Yule yule ambaye ulimkuwa ukimkanyaga kidogo kwa bahati mbaya kabla ya kufunga, matusi yake ni hatari.
Matusi yake hatari, maneno ataporomosha kweli kweli.
Lakini yule yule ukimkanyaga kipindi amefunga, anakwambia maneno mazuri kabisa. Moyo wake umekuwa laini, umetengenezeka kwa sababu ya funga. Kwa hivyo hilo nalo ni moja katika kutengeneza moyo.
Sahihi kabisa. Mimi nafikiri mwalimu, tunakwenda vizuri.
Naam. Naam.
Mtazamaji, leo tunazungumzia umuhimu wa amani katika jamii na anayetupitisha hili somo ni Sheikh Haruna Matambo, ni Imam Masjidul Faraji, msikiti uko maeneo ya Kimbiji kule Kigamboni, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Isa Mkalinga na mitamboni leo tunaye Isa Didi. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kuja kumalizia ngwe yetu ya pili na ya mwisho hii leo katika ulimwengu wa Kiislamu tutapozungumzia umuhimu wa amani. Tumemaliza tatu hizo. Ahlan wa sahlan, marhaba mtazamaji, tumetoka kupumzika mapumziko mafupi na tumerejea tena ili kumalizia sehemu yetu ya pili na ya mwisho hii leo tukizungumza umuhimu wa amani katika jamii, na leo tunaye Sheikh Haruna Matambo. Sheikh Haruna, tumeizungumzia amani na ulikuwa unazungumzia zile aina za amani, tukaiona hapa amani ya ndani kwamba ni pamoja na mtu kusumbuliwa na maradhi ya moyo ambayo tumezungumza kwamba husda, chuki na nini. Tunapokwenda kuiangalia ngwe ya mwisho, tunaangalia maradhi ya nje,
Naam.
amani ya nje, kabla tujaenda kuangalia umuhimu wa amani yenyewe sasa.
Naam. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama ambavyo tumekwisha eleza katika pale mwanzo kwamba tumesema kuna aina mbili za amani. Kuna amani ya moyo.
Naam.
Mtu anapokuwa na husda na chuki na nini, maanake huyu amekosa amani ya moyo. Lakini kuna amani ya nje. Amani ya nje ndio hii sasa, amani ya kisiasa, sawa sawa. Ehe, na amani tumesema amani ya ndani ndiyo inaweza kutengeneza kiasi kikubwa amani ya nje. Hii ndio amani sasa ya kisiasa. Ehe. Ikiwa mtu atakosa amani ya ndani, basi kuna asilimia kubwa sana kuharibu amani ya nje.
Ya nje. Sawa sawa sawa.
Ehe, kwa sababu ya yale ambayo tumeyataja. Na ili amani ya nje iwe vizuri inategemea na amani za ndani katika nafsi zetu.
Ndani.
Na hili kama viongozi wa dini wana nafasi kubwa kutengeneza nyoyo za watu, kuzifinyanga nyoyo za watu ili wawe na amani ya ndani.
Zawa. Mm.
Ikipatikana amani ya ndani, basi amani ya nje bila shaka itakuwa imetengemaa.
Mm.
Lakini kama itakosekana amani za ndani, watu wakawa na chuki, wanajengeana chuki, visasi, kwa hakika amani ya nje itakuwa ni historia tu.
Mm. Mm. Mm.
Naam. Na tuzungumzie pia umuhimu wa amani, ahmiyatul amni, umuhimu sasa wa amani.
Mm.
Amani ni jambo muhimu sana, ahamu min at-ta'ami wash-sharab.
Mm.
Amani ni muhimu kuliko hata chakula na kinywaji.
Mm.
Naam, unaweza ukawa na chakula na kinywaji, kama hakuna amani huwezi kula shekhe, huwezi kunywa kama amani hakuna.
Mm. Kabisa kabisa kabisa. Mm. Mm.
Ni muhimu kuliko kitu chochote, is very important.
Mm. Important.
Kwa hivyo amani ni kila kitu, na kwa umuhimu wa neema hii ya amani,
Mm. Mm.
ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam aliomba kwanza amani.
Mm. Mm. Mm.
Ukisoma katika Suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala anasema wa idh qala Ibrahimu, nakumbuka pale aliposema Ibrahim kumwambia Allah tabaraka wa taala, rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola mlezi, jalia mji huu, yani wa Maka, ni mji wenye amani.
Mm. Mm. Amina.
Aliomba kwanza amani, warzuqu ahlahu minathamarati, kisha ndo akaomba sasa chakula.
Amani. Mm. Kaomba chakula.
Ewa, kwa hivyo amani ndio kila kitu.
Mm.
Hapa tunaona kumbe amani ni katika kitu muhimu sana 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 cha kwanza.
Kitu cha kwanza. Mm.
Lakini kwa ajili ya umuhimu wa amani, Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man asbaha minkum, yeyote atakayeamka, atakayepambazukiwa miongoni mwenu, aminan fi sirbihi, yuko amani kabisa katika nafsi yake, au fi sarbihi, au yuko amani katika familia yake, Amani katika watu wake, amani katika mji wake, amani katika nchi yake.
Mm. Alaihi wasallam. Mm.
Ameamka asubuhi yuko hivyo. Wa muafa fi jasadihi, lakini ana amani, ana afya katika kiwiliwili chake. Ndio ile tukasema mwanzo kabisa katika kuelezea maana ya amani. Amani inaweza ikawa katika nafsi, katika moyo wa mtu, katika akili, katika kiwiliwili, katika familia hivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa muafa fi jasadihi, na akawa na amani katika kiwiliwili chake, bimaana hana maradhi, haumwi homa, hana malaria wala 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 ayu maradhi hana yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anasema indahu qutu yaumihi, na anacho yeye chakula cha siku yake ile, sio cha mwezi wala wiki, cha kumtosheleza asubuhi, mchana na jioni yake, akawa nacho tu kile.
Mchana na jioni yake.
Basi Mtume anasema fakaannama hizati lahu dunya bihadhafiriha. Allahu akbar. Huyu mtu kana kwamba amekusanyiwa dunia nzima na pande zake zote, yani kama amepewa ulimwengu mzima. Kwa sababu gani?
Amani.
Amepambazukiwa asubuhi, yuko na amani yeye mwenyewe, yuko na amani katika familia yake, yuko na amani katika mji wake, yuko na amani katika mwili wake, yuko na chakula cha siku yake tu ile.
Amani. Familia.
Huyu mtu kama vile amepewa ulimwengu wote. Huu ni umuhimu wa nini?
Wa amani.
Wa amani. Kwa hivyo amani ni neema kubwa. Ni wanasihi Waislamu na Watanzania na watu wote kwa ujumla. Amani ni neema kubwa ambayo natakiwa tuilinde kwa namna yoyote. Bado nazungumzia panapokuwa amani na haki, kwamba haki, haki hakuna, haki haipatikani. Jamani, bila ya amani huwezi kupata haki.
Ah, kabisa.
Haki na amani, basi tunatanguliza kwanza amani.
Amani.
Kama alivyosema Mtume salama, aliacha haki kwa sababu ya kutanguliza amani.
Amani.
Amani ni kitu muhimu sana, na tunaweza tukajifunza tu kutokana na nchi mbalimbali. Mathalan jirani zetu Kenya mwaka 2007 kama sikukosea, kuna amani ilitoweka, kuna watu walipoteza maisha. Lakini tuangalie Ivory Coast mwaka 2010 palitokea mchafuko wa amani. Lakini tuangalie Libya. Libya walikufuru neema katika nchi miongoni mwa nchi ambazo viongozi wake au kiongozi wake aliwafanyia mambo makubwa wananchi wake ni Libya.
Ezi almarhum Qadar Muammar Gaddafi.
Naam, aliwafanyia mambo makubwa. Huduma ya afya ni bure, huduma ya elimu kuanzia chini mpaka juu, elimu ya juu ni bure, elimu ya afya ni bure, elimu nini, huduma ya afya ni bure, huduma ya elimu ni ya.
Kijana akitaka kuoa anapewa mahari.
Sasa ni kitu gani? Nini walitaka?
Walitaka nini?
Kuna demokrasia, kwa nini hata wale miaka mingi? Basi tu wamelewa neema ya amani. Na sisi hapa hii tukikufuru neema ya amani, basi tutakuwa tumefanya jambo moja baya sana. Tuangalie wenzetu Sudani. Sudani, bahati nzuri mimi ni shahidi.
Wewe umesoma Sudani dini, umeyaona ya Sudani.
Naam, machafuko nimeyaona kwa macho yangu. Omar Bashir wakati wanafanya yale mapinduzi, machafuko, mimi niko kule, nimeshuhudia. Sasa zaidi ya miaka miwili wanatafuta amani, hawaioni. Hivyo hivyo walianza mdogo mdogo tu, Haki, haki, uhuru
Na kwa kweli amani ikipotea kuja kuirudisha mashaka.
ni mtihani mkubwa.
Tunajifunza sisi tunaoishi kwenye hii miji mikubwa.
Ya
Yaliyotokea Dar es Salaam hapa, watu siku 5 zaidi walikuwa ndani. Maisha ya walio wengi, ili wale mlo wa siku moja lazima waje Kariakoo, lazima waende Temeke Steel.
lazima atoke, lazima atoke. Ndiyo, naam,
Wala. Sasa siku 5 6 watu wako ndani, watu hawakula. Kuna watu Mungu hakuwaua kwa risasi zile, wamekufa kwa njaa.
naam.
Sasa pata picha hiyo, ni wiki moja, mambo yale yangeendelea mwezi. Kwa hiyo hapa sasa ndipo tunaona tuambizane, tutikisane vichwani humu, amani amani. Hawa wanaotuchagiza tufike pahala tuseme mimi sitaki. Leo wako watu hapa Dar es Salaam wanasema yakianza tunaanza. Yani ukienda kumwambia mtu tukaandamane, wanaanza na wewe, wanakula za kwako. Wameona
Na mtu mwelevu hujifunza kutokana na makosa ya mwenzake. Halafu niwaambie kwamba muumini wa kweli haumwi na nyoka katika shimo moja mara mbili.
Mara mbili, sahihi kabisa.
Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia kwamba ikiwa mtu ameng'atwa na mbwa mara ya kwanza pap, basi hilo kosa sio la kwake, kosa ni la mbwa, kosa.
La mbwa.
Na ikiwa mtu ameng'atwa tena mara ya pili, ameng'atwa mahala pale pale na sehemu ile ile, hilo kosa sio la mbwa, ni la kwako.
La kwake.
Ishafahamu eh? Kwa maana hiyo tumeshaguswa au tumeshang'atwa na nyoka, tukiona unyasi tustuke. Hii hali iliyotupata siku mbili tatu, basi tumrejee Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tumejifunza, tumejifunza. Tunapozungumza amani tunamaanisha hatuoni wenzetu, na haswa viongozi wa dini. Ni muhimu sana tukalizungumza kwa nguvu zetu zote, na viongozi wa dini tuchunge sana ndimi zetu, kwa sababu nimeona baadhi ya viongozi wa dini wanachagiza hili, wanachagiza, ni hatari.
Kana kwamba wao hawaishi hapa.
Yaani ni sawasawa kana kwamba mtu anakata tawi, amekalia tawi alafu lile tawi analikata.
Aga.
Matokeo yake ni nini?
Ataanguka tu.
Utaanguka na wewe. Sasa tujifunze ya wenzetu wa Rwanda. Kuna baadhi ya viongozi wa dini walipelekwa mahakamani kushtakiwa kwa sababu na wao walikuwa wana mchango mkubwa katika machafuko yao.
Kwenye machafuko yao.
Na sisi hapa tujifunze hilo, tuzungumzie amani. Sawa, hata kama kuna haki zinaminywa, basi lazima kuwe na utaratibu mzuri wa kudai haki, lakini isiwe sababu ya kukufuru neema hii ambayo tumepewa. Mfano, katika Qur'ani kuna imegawanyika sehemu tatu. Qur'ani sehemu kubwa imegawanyika sehemu tatu. Qur'ani inazungumzia tauhid, sawa?
Naam.
Qur'ani inazungumzia sharia. Qur'ani inazungumzia visa mbalimbali vilivyopita, ima vya watu wema au wabaya.
Au wabaya.
Lengo lake sio vile visa ambavyo Mwenyezi Mungu amevizungumzia vipite tu hivi hivi, iwe ni ibra, iwe ni mazingatio.
Tujifunze.
Sasa Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Nahri aya 112, wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Allah anapiga mfano wa mji, kanat aminatan mutmainna, mji huu ulikuwa na amani, sio amina tu, mutmainna, una utulivu wa hali ya juu.
Umepata utulivu.
Ya atiha rizquha ragadan, riziki yake huu mji unaijia riziki yake tena kwa wingi, min kulli makan, kutoka katika kila pande.
Watu wanachukua pale mizigo, wanakwenda katika miji mbalimbali, wanachukua bidhaa huko, wanaleta pale, watu wananeemeka hivyo. Lakini baada ya yote hayo, mji ule una amani, mji ule unaruzukiwa riziki yake kutoka kila mahala. Allah anatusimulia, anasema fakafarat bian'umillah, wakakufuru wale watu wa mji ule, wakakufuru nini? Wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu aliyowapa, neema ya amani na utulivu. Sasa baada ya kukufuru nini kikafuata? Nini malipo yake? Mwenyezi Mungu anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawavisha vazi la njaa, akawaonjesha njaa. Lakini si hivyo tu, walkhawf, na hofu. Mtu hajui mtoto wake ametoka amekwenda shule, je, atarudi salama? Mtu hajui kwamba mke hajui mume wake ametoka amekwenda kibaruni, je, atarejea salama? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la hofu. Siku tano za hapa, mambo haya yote mawili yalitupata.
Tulikuwa nayo. Tulikuwa nayo.
Watu wamekuwa wameshaanza kupiga kelele, magari jamani ya vyakula yaingie, jamani. Hivyo tayari hofu imetanda. Saa 12 ndani, siku tano tu. Sasa tunapozungumza amani tunamaanisha. Kwa hivyo hawa watu walipata jazaa, walipata malipo ya kukufuru neema ya amani.
Malipo yao.
Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa. Watu hawalimi. Ikiwa amani itatoweka, watu hawezi kulima.
Kabisa.
Bomu linapigwa pale, wewe utakwenda kulima?
Kabisa. Hakuna kule, hakuna mtu kule.
Utakwenda kufungua duka? Utakwenda kufanya biashara? Utakwenda kazini? Haiwezekani. Hakuna kusoma, hakuna nini, hakuna nini. Kwa hivyo tunapozungumza kulinda amani, tunamaanisha kwamba tusikufuru neema hii ya amani, na kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzake. Amani ni kitu muhimu. Kumpa amani mwenzako, amani ya moyo ni kitu muhimu. Sawa? Yaani ndimi zetu zisiwe sababu za kuwakosesha wengine amani. Mikono yetu isiwe sababu ya kuwakosesha wengine amani.
Amani.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu wa kweli, na hii sio Muislamu tu, na hata mtu mwingine asiyekuwa Muislamu ni jambo la kuzingatia.
Wayadihi.
Hivi sina hakika kwamba kuna jamii eti mwongozo wao ni kuvunja amani.
Ni kuvunja amani. Hakuna.
Sina hakika juu ya hilo.
Hakuna.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wengine, na sio Waislamu wengine tu, na jamii nyingine tunaoishi wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake.
Na mkono wake.
Ulimi wako isiwe sababu ya mtu kumkosesha amani, lakini pia mkono wako isiwe sababu ya kumkosesha mwingine amani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba haamini mmoja wenu yule ambaye hampi amani jirani yake. Ushafahamu? Kwa hivyo haya yote yanazungumzia
Twende tukamalize sasa madhara.
madhara.
Madhara ya kukosekana amani tunapokwenda kuhitimisha kwa dakika chache zilizobakia.
Naam.
Angalau umeanza kuyazungumza hapo kwamba amani ikitoweka hakuna kinachoweza kufanyika.
Naam. Naam, ni kweli. Naam. Athari au madhara ya kukosekana kwa amani inapotoweka, athari yake ni kubwa. Kwanza, miongoni mwa makasidi sharia, makusudio yale ya sharia, imekuja kuhifadhi au kulinda mambo matano muhimu. Sawa?
Naam.
Kwanza, hifdhu din, kuhifadhi dini. Hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi.
Naam.
Na ndio maana Uislamu umeharamisha kuua, sawa sawa, bila sababu ya msingi, labda afanye sababu ambayo itampelekea na yeye auawe, sawa sawa.
Mm. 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 Auawe. Mm.
Kwa hivyo kuhifadhi nafsi, lakini hifdhul mal, kuhifadhi mali, lakini hifdhul irdh, kuhifadhi heshima.
Nafsi, heshima.
Sasa amani ikitoweka, maana yake hapa mali itaharibika.
Mm. Vyote.
Kama tulivyoona kuna uharibifu. Hizi ni vurugu tu zilitokea kidogo, uharibifu umepatikana.
Mm. Mm.
Lakini amani inapokosekana, ile heshima inakuwa haipo, ile irdhu inakuwa haipo, sawa sawa.
Mm.
Ehe. Lakini pia watu wataishi kwa hofu, lakini pia njaa, maradhi, lakini pia vifo, lakini pia atapatikana na madhira mbalimbali. Watu wanaweza kufanyiwa vitendo vya kiukatili.
Mm.
Tunaona katika nchi ambazo hazina amani, watu wanafanyiwa matendo ya kiukatili, watoto wadogo, wakina mama ndio hasa wanaopata madhara makubwa, watoto, wakina mama, wazee, walemavu na kadha wa kadha.
Mm.
Kwa hivyo madhara yanayopatikana kwa kukosekana amani yako mengi, lakini miongoni mwayo ni hayo kukosekana, kuharibika, kupatikana maharibifu, lakini hivyo hivyo ni kuondoka heshima za watu, kudhalilika, kuzalisha wakimbizi.
Mm. Mm. Mm.
Manake itabidi utoke uende katika nchi nyingine, katika miji mingine, utakosa tu kule heshima kama ulivyokuwa katika mji wako.
Ngine. Mm. Mm. Mm.
Hautapewa mahala ukaambiwa bwana, hapa sasa tumekupa ardhi hii ya kwako, utamiliki mpaka ufe.
Haitokei.
Hicho kitu hakuna.
Mm. Mm.
Utapewa tu makazi kwa muda, utapewa jina we mkimbizi.
Mm.
Sawa sawa bana, utapewa tu zile baadhi ya haki tu, zile hukukul insania, chakula na nini na hivyo bas.
Mm. Mm. Bas. Lakini msingi
Hali ikitulia unaambiwa anaenda kwenu hivyo.
Mwalimu, tumeongea kirefu, ingawa neno la amani huwezi kulizungumza kwa saa moja hivi likatwa, huwezi.
Naam, huwezi. Naam,
Muhimu hapa kuona tu kwamba kila mwanadamu ana wajibu wa kuitengeneza eneo lake ili amani iendelee.
naam, naam,
Mwalimu, nakushukuru kwa kuacha shughuli zako leo ukaungana nasi hapa ili na wewe kutoa sadaka yako, kutoa mchango wako katika kulitumikia taifa letu na kuwakumbusha Watanzania juu ya kuilinda amani yao hii.
naam, naam.
Mimi nakushukuru sana mwalimu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Naam.
Mungu awabariki.
Inshallah. Amin, amin.
Naam.
Mtazamaji, bado tunakumbushana juu ya amani. Tunaimba sana hivi kwa sababu ya kuona na kutamania amani hii tuendelee kuwa nayo. Yaliyotokea hivi punde yanatupa msukumo wa kwamba jamani, tumeliona lile, hebu sasa tusirudi tena huko. Akitokea mtu mwingine wa hovyo tumzodoe, tunaanza na yeye. Kuanza na yeye maanake ni kupiga ripoti kwenye mamlaka zenye uwezo wa kuzuia hilo kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Kwa kweli sisi wajibu wetu ni kusema na tumekumbushana, wama alaina illa albalaghul mubin.
Balaghul mubin. Naam.
Mimi ni Isa Mkalinga, tulikuwa naye Sheikh Haruna Matambo kutoka Kimbiji. Leo ametawalia kutukumbusha eneo hili la amani na maeneo yote, umuhimu wake, aina zake, pahala pake. Wiki ijayo tutaendelea na mada ambayo tulianza wiki iliyopita, tulikuwa tunaendelea wiki iliyopita tukaahidi wiki hii, lakini tulisimamisha kuizungumza mirathi ili tuizungumze kwanza eneo hili la amani katika kipindi hiki cha moto ambacho mtu makini, mtu sawasawa atakumbuka kilichozungumzwa, kilichoonekana juzi na tunachokizungumza leo. Basi inshallah wiki ijayo tutaendelea naye Sheikh Mapande kwenye sehemu ya mwisho tukizungumza mirathi katika Uislamu. Ama leo umuhimu wa amani umefika mwisho. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.